Veronica, hiki ni nini hiki?
Sijakuelewa bado. Unamaanisha nini?
Najaribu kutumia nguvu yote ili kuifungua njia yako, lakini cha ajabu njia inagoma kufunguka.
Loni, mi sielewi ni kwa nini.
Lakini Vero, mimi nimekuoa juzi tu ujue. Nimetoa pesa zangu nyingi kama mahali nyumbani kwenu. Leo hii hata siku mbili bado kweli ndo kwanza naanza tu, lakini njia inagoma kufunguka. Kuna nini kinaendelea?
Mi sielewi.
Yaani njia yako ni ngumu kama simenti, tena simenti ya zege. Huwezi kuamini, mpaka sehemu zangu zenyewe zilikuwa zinaumia, lakini bado haipitiki. Nitumie nini sasa?
Jaribu kutumia hata mbinu nyingine unayojua ili tufanikishe, maana hata mimi mwenyewe sielewi.
Sawa, ngoja nijaribu tena, ila nawe nipe ushirikiano basi.
Naila, unajua kuyajua madhaifu yangu isiyo ni chanzo cha kunihukumu. Mbona kama kujitoa najitoa sana. Najitahidi sana kukupambania. Unapendeza, unavaa vizuri. Hii yote juu yangu. Leo tu kukuambia kwamba sina, nataka tugombane kweli?
Soni, nimekuja kuchukua hela tu. Nashangaa mambo mengine unaongea ni ya kijinga, hayaeleweki. Yote ya nini? Kama una hela niambie niondoke.
Ni kweli sina, ila sitaki tugombane.
Ah, naona hela una. Wewe niondoke.
Hapana, hapana.
Mambo si hayo. Hela unayo baili tu. Baadaye. Wakati naondoka mdogo wangu, nilikwambia utenge sufuria ya ugali. Mbona sasa hivi bado?
Dada, usiniambie kwamba umefanikiwa.
Nafariji sasa. Yaani wewe ndo unazingua hapo. Kazi kwako.
Lakini dada, mimi naona mwanao anakujali sana. Kwa nini usifanye mchakato wa kuoe?
Wakati wa kuolewa mdogo wangu bado. Sawa, wacha ni enjoy kwanza, damu ya moto.
Dada, mimi naona kabisa ninavyokuhudumia, unazidi kupendeza. Bora tu akuoe.
Mdogo wangu, cheni na yote. Hebu muite Maua kwanza. Tufanye hapa masuala ya kula, hayo mambo mengine achana nayo. Muite Maua aende kuchukua dagaa.
Maua, njoo mara moja.
Maua mdogo wangu.
Be dada.
Shika. Nenda kanunue dagaa. Usichelewe. Wewe ndio hivyo, wala hata usijali. Nitegemeeni. Sawa?
Sawa dada. Nakuaminia.
Haya, na shida.
Masala, nimekuita huku, sikutaka mazungumzo yetu yasikie mtu yoyote yule, na hata shemeji sikutaka yasikilize. Ndio maana nimekuita huku.
Mazungumzo hutaki mtu yeyote asikilize? Mazungumzo gani hayo?
Ni kumuhusu shemeji yako. Unajua, tangu nimemuoa shemeji yako nadhani zimepita siku tatu tu. Hizo siku mbili zilizopita sikuwahi kumgusa. Nilimwacha kwanza apumzike. Sababu unajua safari yenyewe ilikuwa ndefu ile. Lakini jana ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza namgusa shemeji yako. Ila nimekutana na kitu cha ajabu sana ndugu yangu. Kweli shemeji yako ni bikra. Waliokuwa wanazungumza hakutudanganya. Ila ni bikra ya ajabu.
Bikra ajabu? Mbona unanichanganya ndugu yangu tena? Unajua leo nimeanza vizuri lakini huku mwishoni kama umenichanganya. Bikra ajabu inakuwaje?
Ndugu yangu, huwezi kuamini. Nimetumia kila aina ya uwezo wangu, lakini ile bikra imenishinda kuitoa.
Loni, Mshindwa kuitoa bikra. Ndugu yangu umeniangusha. Oya, mimi ndo vitu vyangu mwana.
Simaanishi kwamba sina uwezo wa kuitoa bikra, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba ile bikra ni ya ajabu. Nadhani ushai kufanya kazi ya zege. Unajua zege lilivyokuwa gumu. Sasa ile bikra haina tofauti na lile zege tulikuwa tukifanya siku za nyuma, ugumu wake.
Unajua ndugu yangu mimi bado unanichanganya. Yaani mwanzo umeniambia umeshindwa. Sasa unaniambia bikra ni ngumu kama zege. Oya mwanangu, mimi nashindwa hata kuelewa. Kwanza unajua unachoniambia, hata ukimwambia mtu yoyote hawezi kukuelewa. Yaani hamna mtu atakaye kuelewa Loni. Hivi imagine kweli unaona vijana wengi wanalalamika, wanazunguka mtaani, watu wanatamani kupata watu ambao bado hawajatumika. Umempata mwanamke ambaye hajaguswa. Shindwa kutoa ndugu yangu. Haya, basi hebu niambie labda huo ajabu mimi niangalie. Maana sina shida kuelewa, niambie huo ajabu. Usije ukakuta pengine mimi naenda pale akili zipo sehemu nyingine. Ndio pale unafanya huku kumbe unafanya sehemu nyingine. Hebu niambie. Mimi sidhani kama itakuwa ni kweli. Labda cha kukushauri kwa sasa. Jitahidi unapoenda pale basi akisha akili yako ipo hapo hapo. Unajua unaweza ukaenda pale unafanya kumbe unafanya sehemu nyingine afu na sehemu yani ukashindwa kuelewa. Kwa cha msingi jitahidi zingatia akili yako iwe hapo, lakini kitu kingine pia unajua hili swala hatumwambie mtu yoyote Loni, hawezi akakuelewa. Umwambie ndugu, mwambie mtu yoyote. Tena cha kushukuru tu ni kwamba umeanza kuniambia mimi rafiki yako. Mimi nitaanza kukuhifadhia. Unajua mwenyewe sio mtu mbea mbea. Naanza kalihifadhi hili jambo. Lakini kitu kingine leo nitazingatia. Ili kesho tunapoonana uwe na majibu kamili. Tena.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekwambia swala hili kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu na ulishiriki mpaka kwenye masuala ya ndoa yangu, na nimesikiliza ushauri wako pia. Hivyo leo nitajaribu tena, ila sitatamani hiki kitu akijue mtu mwingine yoyote yule zaidi ya wewe.
Usijali, lakini leo kafanya kwa umakini zaidi.
Poa, tunaweza ukaondoka mwanangu, maana lilikuwa ndio hilo.
Umefurahi
Nimefurahi. Jamani. Ndio maana kupendea hapo tu.
kweli?
Tuende kidogo. Bye bye.
Mtamwa mdogo wangu, kwani wewe una shida gani? Kwa sababu kila siku naongea neno moja na wewe hutaki kunielewa. Nimeshakwambia yule sio mwanamke, hafai, hafai, hafai hata kidogo, lakini hunielewi. Umekuwa mng'ang'anizi, unang'ang'ania kama vile kupe kwenye mbwa. Una matatizo gani wewe?
Afu sister, mbona una wivu sana? Mwanamke mimi yule nishampenda. Eh?
Yaani mimi wewe kaka yangu nikuonee wivu kwa misingi ipi?
Na kitu kingine usichokijua sister, ule mwanamke mimi nitaka nimuoe.
Mwanamke gani? Yupi? Huyu kibaraka wa mtaa, sio? Ndio nataka umuoe wewe. Kama unahitaji kuoa mdogo wangu, kaa chini, tuliza kichwa, tafuta mwanamke aliyekamilika, uoe na ulete hapa nyumbani, ila sio kwa yale matatizo. Na kama utang'ang'ana na kuhitaji kuoa yale matatizo, utatafuta pa kuyapeleka na sio kwenye nyumba hii. Mimi ndo dada yako na nimeshaongea, nimemaliza. Sasa kama utaendelea na huyo taila mwenzio, utajuana wenyewe, sio hapa. Yaani wenzangu wamepata bahati ya kupata wadogo waliokuwa na akili, lakini mimi nimeishia kupata vilaza, yani kilaza kabisa, hujielewi hata kidogo. Sijui.
Mke wangu, unafikiri haya maisha tutaishi mpaka lini? Tukiwa nje watu wanatuona kama ni watu ambao tunapendana na tuna furaha, lakini cha kushangaza tukiingia ndani mambo yanakuwa sio hivyo. Na ukizingatia kikweli, mimi sifurahishwi na hiki kinachoendelea. Natamani furaha inaonekana nje ionekane na ndani. Kwa nini unanifanyia hivi lakini mke wangu?
Wewe ndio unasababisha humu ndani kunakosa furaha. Na anayeweza kurudisha hiyo furaha ni wewe mwenyewe. Mimi kama mwanamke nahitaji haki za msingi kutoka kwako. Sijui umenielewa Masala? Au mpaka niende kwa wanaume wengine nje ili ujue kama nahitaji haki zangu za msingi? Ila kwa kuwa leo umerudi mapema, nahitaji hizi raundi tatu.